Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Mkuranga katika kata ya Mbezi Msufini mkoa wa Pwani wameendelea kupaza sauti zao kwa kulalamikia baadhi ya changamoto zinazojitokeza katika ujenzi wa kiwanda cha vioo cha Keda, yani Keda Glass Factory, kilichopo katika eneo hilo. Wakizungumza kila mmoja kwa wakati wake, wakazi wa eneo hilo wamezitaja baadhi ya changamoto zilizopo katika eneo lao, ikiwa ni pamoja na makelele yaliyozidi wakati wa ujenzi, lakini pia watoto wa shule ya msingi wapo kwenye hatari kutokana na malori mengi yanayopita yakiwa katika spidi iliyozidi. Changamoto nyingine ni wageni ambao ni Wachina wameajiriwa wengi kuliko wazawa, lakini pia matumizi ya ardhi ni moja ya changamoto ambapo wamedai sio sahihi kwa matumizi ya kiwanda cha vioo.
Kwa jina naitwa Laya Omari, mkazi wa Msufini. Kero zetu hapa kubwa ni malori haya yanayopita kwa kasi. Kuna watoto wa shule wanapita, kuna watoto wadogo, unaona, kwa hiyo zinaenda kasi, inaweza kuhatarisha hatari.
Naitwa Hamisi Bakari Boma, naishi Mbezi Msufini. Kero yangu mimi kuhusu habari kwanza barabara, magari milori, kosta nini zinaenda kasi sana, na ukiangalia mbele hapo kuna shule na kuna watoto wanavuka barabara, wengine wanarudi wanakwenda. Jinginewe kuhusu habari ya kiwanda, tunashukuru kiwanda, tumepata kiwanda na wazee wetu wameuza maeneo ili tupate mafanikio sisi watoto. Lakini hatu cha kushangaza sisi wenyeji wa hapa Mbezi tunakosa ajira, wanakuja kupata watu mbali ya nje ya hichi kijiji. Hilo bado kero letu bado tunalo. Tukienda pale anatuambia subirini, tutalishughulikia hili swala.
Ni muda gani sasa?
Muda tu tangia ianze kiwanda ndo kazi ndo hiyo. Na utapokuwa umetaka kwenda pale unaweza ukaenda kwenye kiwanda ukaomba kazi, lakini nenda kwanza serikalini kwako ili ukachukue karatasi uje kazini. Na ukienda pale ukilifuatilia jambo ukiwapelekea, subiria tarehe fulani njoo ili tuishughulikie hili swala. Tunafanya kazi ya kusumbuka.
Kwa jina naitwa Juma Mwalami Kasanga kutoka Msufini Kidete. Kwa kweli bwana, mara kwanza hivyo kuja ajira, baadhi tulipigiwa simu bwana, kuna ajira imetokea natakiwa hivi, tukaenda, lakini wengine hawajaenda kwa sababu hela ndogo. Kitu tukubali mwishoni ndio hivyo tumetolewa, kitu tukubali wachache kwa ajira, lakini hadi sasa hivi kazi ishakuwa mzuri kule, lakini ajira imekuwa ngumu kuipata kwa sababu ukitaka kwenda kule we na namba ya NIDA hiyo sahihi kwa Mtanzania lazima uwe nayo, lakini ilikuwa tatizo kuwe na chochote kitu cha kumpa yule mtu anakupokea ndio upate kazi. Na sasa hivi inakuwa nauzwa. Yaani hiyo kwa kusema bana kutoka kiongozi bana mtapewa ajira moja kwa moja ilikuwa haijazungumziwa, lakini sasa hizi mwishoni hapa tukaambiwa kuna mikataba itakuja. Mikataba kweli imekuja, lakini malipo yake ndio imekuwa michache. Mlipo na sio ya wiki, sio ya mwezi. Mkataba umeandikwa una makosa kibao, unaambiwa unalipwa wiki. Kima cha chini kabisa shilingi 7,000 Kwa siku, 7,000.
Kwa wiki au kwa siku? Sawa.
Kwa sisi sio mafundi wale visaidia mafundi, lakini wale waliokuwa mafundi walikuwa wanalipwa shilingi 17,000 kwa wiki, kwa siku. Kwa kweli sifichi, vifaa vipo, lakini hata mimi kwa chanzo la kutoka niliomba kifaa, ilinyesha siku ya mvua, nikamwambia jamani, ndugu zetu, hizi muda huu sio muda wa kuchafuka kama hivi. Mimi nilikuwa naenda ebo ebo, wakati ndani vipo safety kibao tu, viatu fupi, viatu virefu, tukaja tukapewa viatu virefu. Nikalalamika tena kuhusu majaketi, muda wa mvua na usio unaambiwa ufanye kazi na mvua, lakini hauna vitu vipo, lakini kupewa ndo hamna, kupewi. Lakini vitu vipo kwa macho yangu, mimi ndo nabeba kuingiza ndani, vitu vyote vipo. Kuhusu gambuti, nani safety fupi, viatu vifupi, nani lavaloli, sio nini, makoti yote yapo, lakini kupewa hamna. Hadi sasa hivi tunafika hata huu mwezi wa 6 sijui mtu umeishiwa kupewa, unapewa gambuti tu la kupiga zege basi.
Rick Media tulifanya jitihada za kumtafuta mwenyekiti wa eneo hilo anayefahamika kwa jina la Ibrahim Kabiti Mapande, na haya ndiyo aliyoyazungumza.
Mkuranga kwenye kijiji chako hichi cha Msufini hapa.
Ndio, ndio,
Tulipata habari kwamba kuna changamoto ambazo wananchi wako hapo na kijiji wako wanazipitia kutokana na kile kiwanda cha vioo. Sasa tukaja hapo ofisini kwa ajili ya kupata mahojiano na wewe, ila tulikukosa.
ndio,
Tukamkuta mtu ambaye alisema hawezi kuongea, kwa hiyo tukapewa mawasiliano yako ili tukupigie.
Ndio. Ndio.
Sasa tulikuwa tunaomba basi ushirikiano wako kwenye maswali mawili matatu ambayo tunakuuliza hapa ili tupate majibu kutoka kwako.
Ah, sasa mimi na kikao sasa hivi kidogo.
Sawa. Sasa kuna dakika 2 tu bosi.
Unasikia? Na kikao. Hizo changamoto si za kawaida tu, changamoto kutakosa changamoto sehemu.
Ndo nilikuwa naomba tu unijibie kwa sababu kwa wananchi wanasema kwamba kuna changamoto wanaipitia kutokana na makelele ambayo yanatokana na hicho kiwanda, watoto wanapita wakiwa wanaenda shule, magari ni
Sikiza nikwambie sasa. Hao sio wananchi, wananchi wenyewe ndio wamekubali. Mwananchi gani?
Ni hao wanakijiji wako hapo mtaani hapo ambao
Sio kweli, sio mwanakijiji. Huyu atakuwa sio mwanakijiji.
Lakini nyewe kwa upande wa serikali ya kijiji sasa nyewe mnasemaje? Kwa sababu wananchi ambao wametoa taarifa hizi ndio wamelalamikia vyombo vya habari.
Sio mwanakijiji huyo. Huyo atakuwa sio mwanakijiji. Kuna wana maadui tu hawa kule kiwanda kingine kule. Huyo sio mwananchi.
Sasa kuhusiana na hili swala
Wananchi kwa pamoja, mkutano mkuu kwa pamoja, na kila siku tunawasiliana na wananchi.
la ajira kukosa, wanakijiji wako kukosa ajira kwenye hicho kiwanda, nao wanalisemaje? Kwa sababu hilo wanasema kwamba wanaomba sana ajira kwenye hicho kiwanda wanakosa, wanaajiriwa watu wa nje.
Ajira gani? Wapo wanakijiji 40 hapo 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 wanafanya kazi za vibarua, ajira rasmi ya vijana wapo 40.
Na wengine wanasema wakiwepo wanakaa tu siku 2 wanatolewa, manyanyaso.
Waongo wanafanya matatizo, hao wanakuwa jeuri, wanasema kijiji wao wenyewe wanakuwa jeuri wao wenyewe wanafukuzwa.
Sasa na hii swala la magari makubwa kupita ambalo linasababisha hawa watoto kupata, ambayo inasababisha hadi kutaka kuwagonga hawa watoto, inakuwaje?
Lakini sasa magari utazuia kupita kwenye barabara.
Wanasema changamoto ni kwamba hakuna vile vibao vya ishara kuonyesha kwamba hapa simama, tembea taratibu.
Sasa hiyo sasa nenda TANROADS kawaambie.
Sasa kwa wenyewe kwa upande wa serikali ambayo nyewe ili kuwalinda wanakijiji wenu.
TANROADS, barabara za TANROADS hizo.
Kwa sasa wewe kama kiongozi wao umeshatoa taarifa.
Tulifanya jitihada za kumtafuta meneja wa kiwanda ambaye ni Mchina aliyefahamika kwa jina la Steve, lakini meneja huyu aliishia kukata simu kama hivi.
I'm the journalist. Can I ask you some questions regarding your glass industry at Msufini?
You are a journalist.
Yeah, journalist, I want to ask you some questions regarding your glass factory at Msufini, Mkuranga. So can I have your 2 minutes?
No, if you want to ask, you just come to our project to ask.
Oh, no, I'm I cannot be there, but can I have 2 minutes? First of all, I would like to ask you about complaining about the trucks carrying sand to our place.
Bado Rick Media tunaendelea kutafuta mawasiliano ya moja kwa moja na meneja huyu na kujua ana lipi la kujibu kuhusiana na malalamiko ya wananchi wa eneo hilo. Endelea kukaa karibu nasi ili kupata taarifa zaidi kuhusiana na habari hii.